No waandisho, habari zino, poleni na uchovo, nyinyi ndio watu. Mkiamua kumpeleka mtu hewano, mnampeleka kwelo kama mafuriko, ila inategemea na adabu, anakumbuka kumbukumbu la Torati. Nashukuru jamani, leo tunazindua au tunatambulisha vinywaji vyetu, msiwe na washaka navyo mkikutana huko au mkipiga cheers, mkigongana navyo Chalinze, mjue kabisa kwamba vina uhalali wake. Tuna vinywaji kama unavyoona hapa, Vani Whisky iko vizuri. Unaweza ukapita sehemu ukakuta vijana wanakunywa pombe mpaka ngozi inabadilika, wanakuwa rangi ya kipapli papli. Unashangaa kijana anateseka na mateso tu ya maisha au anachokunywa kina mzulo, lakini mtu anakomaa, sauti inabadilika toka ya paka mpaka ya bata, bata mpaka ya jogoo. Jamani, hiyo anapitisha vitu ambavyo sio kweli. Watu wa habari jamani, mkatangaze kweli. Van wine Whisky, Van Whisky iko vizuri na ina ujazo nyingine mpaka 2000.
Whisky.
Unapiga vizuri tu, kipata kabarafu kako pembeni kama unataka kutoa uchovu, na chungwa kidogo au limao unamiminia mule, unamimina kidogo sana. So unakunywa pombe inakutoa majipu. What is this my friend? Halafu tuna nyingine inafanana fanana na zile pombe zao. Kwanza hata ukiangalia shape yake nzuri. Ukiangalia maji yake ni meupe kabisa, yamechujwa. Si maji ya kutoka mto Msimbazi. What is that? Nayo 2000. Ukikata nzuri, mimi nimekata nikaona hapa mimi nimechanganya changanya, lakini hii ndio kidogo imenitulizo na nimeiona nguvu yake nzuri, 2000. Jamani, wale masela, sijui watu wazima, mabosi, bosi mwingine sometime hata mchungaji huwezi jua, unakipiga kwenye koti, unaona wanaoamini uelewi nga na kwenda nao sawa, kinaenda vizuri, kizuri na kizuri pia kama zingine unavyoziona. Tena kimezido kwa sababu ni kama huyu mkubwa wake Vano Van Vodka, Van Vodka. Huyu 5000, huyu 2000. Muli muli mdogo mdogo, jamani, msivamie pombe kama chikandi. Alafu sasa kuna hiyo nani, van tangawizi, nataka tangawizi. Vani tangawizo, laza tupu imejaa tangawizi, ukinywa tu unasikia laza, hata kwenye fizi humo ina imalisho. Alafu kwenye mpododo sasa unakuwa iko imara. Ni swala tatizo kubwa tu, lakini unakunywa kinywaji kwa faida, na Mungu akikubariki bariki ukakiacha kwenye frijo au nani frizo, kikatulitulika kapigwa pigwa mambepo mbepo pa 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 pa, ukinywa uloda duniani. Hii kivani tangawizi nacho kizuri sana, kinapendeza. Buko au shilingi ngapi jamani? Buko kisolo jamani, tutumieni vinavyoeleweka vya kwetu basi kidogo. Angalia mitungi sasa, mitungila. Baba, naomba waanze kumzee
Hii mitungi kama tulivyozungumza, huyu ni babu yao,
waone kwa mbele huko. Bani.
Huyu ni mkubwa wa milzi 250 na milzi 200. Hii hapa ni milzi 750. Ni family size. Ili kubwa lao, kama tulivyosema mwanzo, whisky yetu inavyotengenezwa na maji yake yalivyokuwa yanavyotengenezwa pale kiwandani kwetu, na material nyingine ambayo tuna import South Africa, cane spirit, kwa Kiswahili ni spirit ya miwa safi. Purity yake ni 98% na hii alcohol percentage yake 42. Ukipiga tota zako mbili Unafunga kizibo, unakunywa nyingine kesho. Bambo amenifurahisha. Watanzania wengi hamjui kunywa pombe kali.
Ndio.
Pombe kali haunywi, unafyonza, unasip. Alafu unatakiwa uweke barafu. Amesema limao ndimu.
Kidogo ndimu unaweka kwa pembeni kidogo.
Hii mnakunywa watu wanne kutwa nzima. Usigide. Ukigida unabinuka. Hii inaingia kwenye damu moja kwa moja. Kwa hiyo tujifunze kunywa.
Yaani mnakuwa mmekodisha grocery.
Yeah. Tujifunze kunywa. Lebo ya mbele ndio hiyo, ya nyuma ndio hii. Ya Crown Royal Van Whisky. Hii bambucha inakuja kuchukua soko.
Ndio maana yake.
Bei yake itakuwa nzuri. Iko njiani. Asante.
Asante, inafiko. Next time. Maswalo. Kwanza inakuwa vizuri sana. Wanapata watu original wa kutangaza bidhaa zao. Wengine wanahonga watokee hapa mbele. Lakini ukiangalia mambo mengi yanawaporomokea. Kwa inabidi wa shift pembeni na si wengine original tuonekane. Inanipa nafasi na nimetesto. Uzuri mimi ni balozi ambaye kidogo naijaribu. Kwa hiyo najua hii iko vizuri, hii inanipeleka vipi, nakwambia hii nenda tatu. Sasa kidogo kidogo kitakwenda kufumania kunywa hii. Umeona? Unakuwa na step zako na power ile ile. Unarudi nyumbani mzima. Ukiangalia Van Wine, Van Whisky iko vizuri tu na yenyewe vizuri tu, na ukikatekate kiembe chako na kibarafu kamimina mule, unaalika grocery nyumbani. Kama mgomvi akufuate wewe. Iko vizuri, unakunywa kizuri kuliko kuvamia hizi pombe. Naona zinakuwa na rangi mpaka za rangi ya blue. Yaani mpaka rangi ya ilizi. Unakunywa pombe na rangi ya ilizi, unakunywa unaogopa. Kabla kulewa unaanza kupandisha mashetani. Jamani, kampuni yetu iko vizuri. Crown Royal Powerful. Tunakuletea vitu hivi, hivi vitu vimehalalishwa, vimepimwa, hakuni shako. Sijui swali lingine.
Kwani kuna
Niambie my friend.
Mimi nimefurahi. Nimefurahi kukutana na mzee wangu hapa. Sijawahi kukutana naye kabisa na Crown Royal wametukutanisha, kwa hiyo nadhani tunaweza tuka
Kaneka upande wa kushoto yani.
Kwa hiyo nimefurahi, nadhani tunaweza tukapata nafasi at least ya kufanya jambo moja kubwa. Nikiwa na wazee wetu, nimeanza kumwangalia kabla hata sijaweza kuongea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Nawashukuru pia kwa mara nyingine Crown Royal kunikutanisha na mzee wetu, si ndio?
Ndio.
Na tuko kwenye jambo jema pia.
Japokuwa ng'ombe hazeeki maini.
Sawa. Ng'ombe hazeeki maini ni uhalisia. Na jambo lilotukutanisha ni zuri.
Ndio.
Na tupo kuliwakilisha, nadhani hatutawaangusha Watanzania kwamba tumewapeleka chaka, sio kweli?
Jamani, tutumie vya kwetu. Tutumie vya wazawa, wamesajili. Ukiangalia botolo yake kama Johnnie Walker. Wamejali material.
Kwa summary tu nadhani Crown Royal kwenye hivi vinywaji walichohakikisha ni ku maximize quality alafu wame minimize cost. Yaani unapata quality kubwa kwa at least bei ndogo.
Yeah.
Kwa hicho ndo kikubwa generally.
Asante sana.
Kabisa, yani ukifungua buti vimejaa.
Sawa.
Mimi niongee tu kwa sababu kwenye pombe yoyote hayo makatazo mengine ni ya kitaifa. Uruhusiwi kunywa kama una chini ya miaka 18, lakini pia inatakiwa unywe kistaarabu. Iko hivyo yani.
Kama ukiona akili yako ni kinondo, kuwa na mshaulo. Sio kanywa pombe ukapitiliza, kwa sababu mdomo unafumuka. Unaweka full tank package. Maana yuko umepiga soti.
Dula, una Okay, sawa.
Chat hicho kingine. Ivan, asi ndo usinywe kupita kiasi pombe yoyote.
Hii haieleweshi.
Hamna pombe ambayo haieleweshi, yani kuwa na alcohol maana yake ni lazima ulewe.
Hata togo unalewa.
Yani hamna pombe ambayo haileweshi. Kwa hiyo hivyo yani usinywe kupita kiasi.
Ukilewa usichati, ule ni ushauri ambao ni kiuhalisia unaokoa. Unaweza ukamtext mama mkwe, si ndio?
Ndio.
Saa 8 usiku unamuuliza wapi hiyo?
Na kuona unatoka bafuno.
Karibuni sana jamani, tumefurahi kuwa na nyinyi.
Alafu kuna
Wazee wa kulewa.
Safi. Ila wazee wa kuchati safi Bye.
Ule sawa kabisa.
Rais amepita na wewe pale.
Kuna video yangu ya mwisho pia nimetumia kale ka mstari kama umeiona. Nimetumia, nimependa. Yaani nimependa kwa sababu si ndo maneno yanayosikika kila siku. Ni kama umeona kuna mstari pia akasema ile kwamba bado hamjasema. Kwa hiyo ni vizuri pia tunaona kabisa wasanii pia wanatambua uwepo wetu.
Kitu cha kumalizia ni kwamba pombe hii ukinywa lazima utabasamu. Kuna pombe zingine ukimaliza ukipiga fundo hata kama hujanywa ukiwaza tu unaanza kununa. Kwa sababu imekutenda jana.
Zungumzia kuhusu tangawizi kwa wanaume, wanawake hawaruhusiwi kunywa au?
Alizungumzia hapo kwamba wanaruhusiwa.
Wanaruhusiwa hadi watoto. Inasaidia sana yani kweli.
Yaani kimsingi labda kibiolojia niongee. Kibiolojia ili ndio maana naongelea mambo ya nguvu za kiume. Ili mwanamume awe mwanamume lazima damu itiririke. Kwa sababu hakuna chuma kinakuwa pale ili ikae vile. Wala haweki kijiti. Ni damu tu ikienda kwa mshindo mambo yale yanakuwa vile. Lakini na hawa wasobale watoto wanakunywa ila wanasisimka mwili kwa sio vile. Kwa wanasisimka mwili kwa kuwa na afya na kucheza.
Kuwa na appetite
Na hata kina mama vile vile wanasisimka mwili lakini sio kama vile ingekwenda kwa mwanamume. Unajua mwanamume labda wale wanaopepelewa, wale wasiopepelewa iko bien.
Na iko bien.
Umeelewa? Wasiopepelewa hakuna shida, wale wakupepelewa inamsaidia kwa sababu damu itatiririka. Ikitiririka damu ndio kile kitu kinafanya mambo yake. Ni mwendo wa damu tu.
Na kupepelewa kazi.
Lakini kingine niongezee, waliouliza ipombe na levi au hailevi wakinywa nyingi, kuna msemo wa Kiingereza wanasema too much is harmful. Na hata ukila sana ugali utavimbirwa. Muulizeni huyo alivyokuwa mdogo.
Ni kweli, ni kweli.
Ushavimbirwa ya.
Unavimbirwa alafu unatafuta Unakupakua na mwiko, hewani, hewani.
Alafu unakupakua na mwiko hivi. Unaona?
Hewani, hewani.
Kila sana ugali tu unazurika. Sasa itakuwa
Too much eating, yeah, too much eating. Haya, swali lingine.
Hapo nadhani wako sawa.